Wa usalama barabarani RTO mkoani Ruvuma Isa Lutavi amesema ajali za barabarani mkoani Ruvuma zimepungua katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Juni mwaka huu. Lutavi ametoa taarifa hiyo wakati wa uzinduzi wa wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kwa mkoa wa Ruvuma na kusema ajali zimepungua kutoka 176 kwa kipindi kama hicho mwaka jana na kufikia ajali 165 kwa mwaka huu. Noela Njawa ana taarifa zaidi.
Hapa kwetu tunazindua leo kwa kukagua pikipiki na kugawa stika pamoja na magari.
Mkuu wa usalama barabarani mkoani Ruvuma Isa Lutavi amesema uzinduzi wa wiki Nenda kwa Usalama Barabarani hapa mkoani Ruvuma ina lengo la kutoa elimu kwa watumiaji mbalimbali wa barabara ili kuokoa maisha kwa kupunguza ajali.
Tunatakiwa kuzingatia swala la usalama barabarani, hasa sio katika wiki hii tu, kwa siku zote. Na rekodi imeonyesha wazi kwamba makosa mengi ya barabarani yanasababishwa na hali ya kibinadamu.
Naye mwenyekiti wa kamati ya Nenda kwa Usalama Barabarani mkoani Ruvuma, Kanali mstaafu Filipo Shantembo, amesema moja ya sababu za ajali barabarani ni pamoja na dereva kutokuwa na leseni.
Vifo vingi vinatokana na kwamba kwanza pikipiki ziko nyingi, lakini vijana wengi hawana leseni, na kutokuwa na leseni maanake hutakuwa umejua sheria zinasema nini za uendeshaji wa magari haya au pikipiki. Lakini pia pikipiki hizo zinasababishiwa, sio tu hao ndio wasababishaji.
Mkaguzi wa magari na mtahini wa madereva hapa mkoani Ruvuma, Moya Maunganya, amesema jeshi la polisi mkoani hapa limepanga vijiwe kwa lengo la kuhakikishia usalama wao madereva pikipiki.
Lengo ya vile vijiwe tulikuwa tuna maana kwamba kwanza mtambuane ndani hivyo vijiwe vyenu, na mkishatambuana nyinyi kwa nyinyi, muwe pia na utayari wa kutambua mtu abiria aliyechukuliwa na bodaboda mwenzake. Inatusaidia kwa kitu kimoja. Kuna wakati mnaweza mtu akaondoka na mtu alafu akapata matatizo mbele, alafu yule mtu akaja katika kijiwe kile kile akapita tu hata kwa lengo la kutaka kujua kwamba je, mlimtambua mjamtambua, si ndio? Kwa tunaposikia kwamba mtu amekabwa au amenyang'anywa pikipiki alafu alitokea kijiwe fulani na nyinyi mlikuwa katika kile kijiwe mlishindwa hata kujua tu huyu mtu hata alivaa nguo gani au sura gani, kiasi kwamba hata tunapofanya utambuzi kwamba jamani, mtusaidie sasa, maana yule alishakufa, nyinyi mliobakia pale natakiwa tu kutusaidia hata kutambua ni nani aliondoka naye, muwe na utayari wa kufahamu mwenzenu aliondoka na nani.
Kamanda wa polisi ya mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi wa polisi Mihayo Msikhela, amesema watumiaji mbalimbali wa barabara wanapaswa kuzifuata sheria na taratibu za usalama barabarani.
Taratibu hizi ambazo zimetufanya tufike hapa, tukizishika, nina imani kabisa kuna uwezekano wa kufuta mifumo ya makosa ya usalama barabarani kwa mkoa wa Ruvuma na wengine wakaja wakajifunza kwetu.
Nao madereva pikipiki wameipokeaje elimu inayotolewa katika wiki hii ya Nenda kwa Usalama Barabarani?
Anatufundisha kama tuna leseni inabidi tuchukue leseni, au kama kusoma inabidi tukasomea.
Napenda uwe ukaguzi wa mara kwa mara kule vijijini.
Kwenye upande wa usalama wangejaribu kuwashawishi hawa madereva wa eboebo, angalau wangekuwa wanatembea na kadi, kopi ya kadi, na wao wanasimamishwa wasimame bila shuruti, ili polisi kwenye beria wao wanajaribu kuwauliza na kadi. Saa zingine unakuta pikipiki imeibiwa, mtu hajui imeibiwaje.
Wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani inaadhimishwa kila mwaka kitaifa. Wiki hii imeadhimishwa mkoani Tanga kuanzia Agosti 3 mpaka 7. Baada ya maadhimisho hayo ndipo mikoa mbalimbali inaruhusiwa kuadhimisha. Kauli mbiu ya mwaka huu ni endesha salama, okoa maisha. Noela Njawa, TBC Songea.